Taarifa kutoka Algeria zinasema ya kwamba kuna mbinu chafu ambazo zinafanywa na mashabiki pamoja na watu wa ndani kabisa wa klabu ya US Alger kuelekea fainali hiyo ambayo muda mfupi ujao itapigwa hapo Algeria, ambapo fainali ya pili ya mkondo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji US Alger akikaribisha Yanga African. Kumekuwa na vitendo ambavyo sio vya kiungwana, sio vitendo vya kimichezo ambavyo vimefanywa tokea siku ya jana usiku wa kuamkia leo, ambapo mashabiki wa US Alger walivamia katika hoteli ambayo Yanga walifikia, kikosi cha Yanga pamoja na mashabiki na viongozi wa klabu hiyo ambao wamefikia kwenda kupiga kelele na kuanzisha vurugu katika hoteli hiyo. Kama umeona baadhi ya clip ambazo zimesambaa sana kwenye platform nyingi Tanzania, zikionyesha mashabiki hao wakiwa kwenye hoteli ambayo Yanga wamefikia kwa kupiga baruti na kuimba usiku mzima, ambavyo imesemekana ya kwamba kelele hizo zimewafanya mashabiki hao wa US Alger, zimefanya wachezaji wa Yanga wakose utulivu kabisa usiku mzima kwa kelele hizo ambazo wamezipiga. Sasa kubwa zaidi ni hii ambayo inahusiwa kwamba kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ya klabu ya Yanga huenda kukawa wamepulizia kitu ambacho kinadhaniwa ni sumu. Hii nimepenyezewa na mtu wa ndani kabisa ambaye yupo kwenye msafara huo, ambapo amenipenyezea taarifa hizo ya kwamba kuna dalili za moshi ambazo zipo katika vyumba vya kubadilishia nguo vya wachezaji wa Yanga. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kinastua sana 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 mashabiki wa Yanga African kuelekea katika fainali hiyo yao ya kwanza ya kihistoria, na wananchi wana imani kubwa sana na timu yao ya kwamba huenda wataweza kutwaa kombe hilo kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu wananchi wamelipambania sana, na mpaka sasa hivi Yanga ndiyo timu bora katika michuano ya msimu huu mpaka kufikia hatua ya fainali, ndiyo timu bora katika kombe la shirikisho mpaka hatua hii. Na ukumbuke ya kwamba mchezo uliomalizika ambao ulipigwa katika uwanja wa Mkapa, Yanga walipoteza hapo nyumbani. Sasa wanaingia kwenye fainali ambayo mambo mengi yanazungumzwa, lakini vitu vingi vinatokea. Kama unavyojua kwamba Waarabu sio rahisi wakubali Yanga ashinde tena nyumbani kwake. Waarabu hawatokubali kuona Yanga anachukua ubingwa nyumbani kwake, na ndio maana vitu vingi ambavyo vinatokea sasa hivi tunaviona. Mashabiki wamevamia kwenye hoteli ambayo Yanga wamefikia, lakini mafataki tumeyaona yamekuwa mengi sana ambayo yamepigwa, lakini imekuja nyingine hii ya kitu ambacho kinadhaniwa ni moshi ambao unasadikika kwamba ni sumu kupuliziwa katika vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga African, lakini inaelezwa ya kwamba mashabiki wengi sana wa US Alger wamenunua vitochi vile ambavyo wanamulika wachezaji wa timu pinzani, ili mradi wasiweze kuona mpira, yani kama golikipa anamulikwa usoni ili mradi wasiweze kuona shuti ambalo atapigiwa na wachezaji wao, labda kama ni kwenye mipira ya faulu, ile mipira iliyokufa, wanamulika mchezaji wa timu pinzani mradi asiweze kupiga vizuri, asiweze kulenga sehemu nzuri ya kupiga. Hizi ni mbinu ambazo Waarabu wanazitumia mara nyingi sana kwenye michezo yao nyumbani pale ambapo wanahitaji matokeo kwa lazima, na hii inaonyesha ya kwamba US Alger wanahitaji matokeo kwa lazima, wanahitaji ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika kwa lazima, sio kimichezo, kwa sababu ukizungumzia kwenye soka pale ndani Yanga wako vizuri kwelikweli, wana wachezaji wazuri ambao wanaweza kuamua matokeo muda wowote, na hata mechi ya kwanza ambayo walitoka kupoteza Yanga katika uwanja wa Mkapa, unaweza kuzungumzia walipoteza sio kama walikuwa hawako sawa uwanjani, waliweza kupoteza kwa sababu ni hali ya mchezo, lakini mazingira yenyewe pia yalikuwa sio rafiki kwelikweli ya kumruhusu Yanga acheze mpira wake ambao mara nyingi wanaocheza toka waanze kucheza michuano ya kimataifa msimu huu, hasa hasa kwenye kombe hili la shirikisho. Hizo ni taarifa ambazo za kustua na taarifa ambazo sio za kiungwana ambazo wanafanya mashabiki wa US Alger pamoja na watu wa ndani kabisa wa US Alger, taarifa hizo ambazo zinatia doa kwelikweli. Waarabu wanaonekana hawa watu wa aina gani hawa, kupuliza watu wasiweze kucheza mpira vizuri, kuwapunguza nguvu, kuwapigia kelele watu usiku wasilale, wasipumzike.
Wachezaji wa Yanga bwana hawakulala, hawakupumzika kwa sababu mafataki yamepigwa kweli kweli. Moshi, utalala vipi uko hotelini nje unasikia pu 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 pu. Usingizi hauwezi kuja kwa sababu hiyo wamefanya hivyo kusudi mradi kuwatoa mchezoni, lakini kufanya hivyo wachezaji wasiweze kupumzika, yani uwanjani pale wakiwa wanacheza wawe na usingizi, yani mpira upigwe pale, lakini timu moja wako vizuri, timu moja hawajalala vizuri, usingizi, yani wazubae zubae tu kama wamelala, ili mradi waweze kupata ushindi. Bwana, nchi za Kiarabu zina balaa lake na balaa ndio hilo. Sasa tukumbuke kwamba Yanga nao wamedhamiria kufanya makubwa sana msimu huu, na wao taarifa ambayo imetoka kupitia kwa rais wa Yanga anakwambia kwamba pamoja na yote ambayo yanaendelea huko, lakini wananchi wako vizuri, wako imara kwelikweli, na wanaamini kwamba sasa hiyo ni vita, sio soka tu uwanjani, bali wanaenda kupigana vita, kwa sababu vita hiyo wameianzisha hao wenyewe, na wao wameona kabisa kwamba sasa hivi tunaingia vitani, kufa kupona, kufa ama kupona. Kombe lazima lirudi Tanzania, lazima Yanga African wapokelewe Tanzania wakiwa na kikombe cha shirikisho kwa mara ya kwanza kabisa, kikombe kiweze kuja hapa. Kocha Nabi anasema ya kwamba anaamini timu yake iko vizuri, kwa maneno ambayo ameyasema, anaamini timu yake iko vizuri, wachezaji wote wana utimamu kuelekea mechi hiyo. Ni mechi ambayo wananchi hawatakiwi kuwa na wasiwasi wala na pressure, maneno ya kocha Nabi, bali wanatakiwa kuiombea timu yao kwa sababu wamefanya mbinu zote za kuhakikisha wanapata matokeo katika mchezo huo muhimu kwelikweli, pamoja ya kwamba ugenini sio kuzuri, kuna vitu vingi vya fitna ambavyo vinafanyika. Maneno ya kocha hayo. Hiyo ni habari ambayo ni nyeti ambayo nimepenyezewa na mtu wa ndani kabisa ambaye yupo kwenye msafara wa timu nzima ambayo imeenda na ndege ya mama hapo Algeria, na kunipenyezea hizo kwamba bwana, huku fitna zimekuwa nyingi ndugu yangu, watu wameanza kupuliza hivi, lakini watu wameshaanza kuingia na vitochi uwanjani na watu wanaangaliwa. Tungekuwa Tanzania hapa, mashabiki wa Yanga walifanya kidogo tu baruti kidogo tu wakalipishwa fedha nyingi sana, wamelipishwa. Lakini Waarabu wenzetu sijui kwa nini rafiki yangu wanapiga mafataki, wanaingia na vitochi, lakini husikii kama timu imepigwa faini. Lakini fanya timu ya Tanzania hapo kidogo tu imepigwa, mashabiki wachache tu walipiga pale kwa Mkapa, umeona shughuli iliyotokea. Kuna kitu gani ambacho wanalea hizi timu za Kiarabu hizi? Kwa nini zinalelewa? Lakini kwa nini timu zetu hizi zingine zinakuwa kama zinaonewa onewa hivi? Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hiyo yote ambayo inaendelea huko Algeria kwenye mchezo wa fainali kati ya Yanga na US Alger, na kile chote ambacho kinaelezwa ya kwamba figisu na fitna na vitu ambavyo vinapuliziwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya Yanga. Unaweza ukaacha komenti yako hapo, unahisi hii ni nini hasa ambayo inaendelea sasa hivi. Lakini kitu kimoja kikubwa, usisahau kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe, ili mradi uweze kupata habari zetu kila wakati pale ambapo nitakuwa nikiziachia hapa hapa Battle TV. Asante.